E bwana, bad news, bad news, bad news. Hizi ni habari ambazo of course hazijaweza kuwafurahisha watu wengi sana, na of course katika upande pia wa familia kiujumla, ambao hawa bwana ndio ambao wameweza kukutwa na ili jambo ambalo limeweza kuwashtusha kwa asilimia sana kubwa kutokana na hichi ambacho kimeweza kumkuta mtoto wao ambao ni pendwa zaidi. Kumbuka kwamba moja kati ya kitu cha msingi katika familia basi ni mtoto, na pindi ambapo ukipata mtoto basi kuna ile dedication ya kwamba unamkubali kwa asilimia kubwa sana, unapenda kila kitu ambacho anakuwa anakifanya, unakuwa una appreciate kumuona tu zile basi vibe lake unakuwa una appreciate kwa asilimia kubwa sana. Lakini pindi ambapo mtoto wako anakuwa yupo katika hali fulani ya unyonge, basi direct unajikuta kwamba na mwenyewe lazima ufeel mazingira fulani ambayo anakuwa ni sad kwa namna moja nyingine. So hii ni issue ambayo direct imeweza ku happen bwana kwa ma celebrity wakubwa sana ambao of course kutoka hapa 255 wameweza kufanya vizuri sana na kuwa ni watu ambao ni ma icon wakiangaliwa kwa kila kitu ambacho wanakuwa wanakifanya. Na hii bwana, sitoacha kuweza kumzungumzia moja kati ya macelebrity hao wakubwa, na huyu si mwingine bali ni Nasibu Abdul na jina la artist basi ni Diamond Platnumz, moja kati ya watu ambao of course wanafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia wanafanya vizuri sana katika career ya hii ya music au katika industry nzima ya music. Ameweza kuitendea haki since ambapo aliweza kuanza mpaka right now alipo, kwa sababu massive success ambayo ameweza kuipata, ukubwa ambao ameweza kuupata na ukubwa anazidi kuupata siku hadi siku umetokana na dedication kubwa sana ambayo anaifanya katika music. Amekuwa ni mtu ambaye anatoa hit back to back tokea ameanza mpaka right now. Hii inakuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo amekuwa ni mtu bora sana kwenye kitu ambacho anakuwa anakifanya. So hii ni kitu ambayo of course imekuwa ni chachu sana kwake kuendelea kupambana na kuhakikisha kwamba anazidi ku blow up, na right now tumeweza kuona kwamba lengo lake kubwa ni kuweza kuliattack soko la nje kwa namna moja nyingine, ambako huko bwana kwake anaona ni eneo kubwa sana la kuweza kupiga mipunga mingi sana, kwa sababu soko la ndani ameweza kuliattack. Tunaona kwamba akiachia ngoma yoyote basi kupata millions views ndani ya lisali moja, ndani ya masaa 2 ni kitu ambacho ni easy sana, lakini katika soko la nje hatujaweza kuona yale mashows makubwa ambayo ana perform katika maarena makubwa kama London 02 Arena, ambako huko bwana wasanii wa magharibi wameweza kujaza sana maeneo kama hayo. Nikizungumzia msanii kama Burna Boy amekuwa akifanya hivyo, Wizkid, Davido, Rema au sio bana, Tems, Ayra Starr wameweza kufanya vitu kama hivyo kwenye industry, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz huku bwana bado haijaweza kufanikiwa kwa upande wa East Africa. So Diamond Platnumz ameweza kuprove wrong kwamba anahitaji kuweza kuattack na kuhakikisha mziki unakuwa na blow up kwa namna moja nyingine na kufika level ambazo zinakuwa ni kubwa sana kwa kiasi kikubwa sana. So wakati tunarudi kwenye key point bwana, hii issue imeweza kumfanya pia Diamond Platnumz bwana kuweza kujikuta yupo kwenye mazingira magumu sana baada ya kuweza kumkuta mtoto wake bwana ambaye anaitwa Tiffah, ambaye huyu ameweza kumpata na Zari the Boss Lady kipindi ambacho wapo kwenye mahusiano yao ya kimapenzi, akaweza kufanikiwa kupata zawadi ya watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan, lakini mwisho siku wakaweza kugombana, kuingia kwenye quarrels na nini, na Diamond Platnumz akaweza kubaki kipande cha 255, lakini Zari the Boss Lady na watoto wake wakaweza kurudi kipande cha South Africa, kwa sababu kisheria bwana, mtoto akiwa chini ya umri wa miaka 10 basi hutakiwi kuweza kuondoka naye kwa upande wa baba, ila kwa upande wa mama anaruhusiwa ili kuhakikisha kwamba anampa malezi ambayo yanakuwa ni bora na yanakuwa ni fit kwa namna moja nyingine. So and guess what bwana, issue ambayo ameweza kumuhuzunisha sana Diamond Platnumz ni baada tu ya kuweza kugundua kwamba mtoto wake bwana ameweza kujikuta yupo katika hali ambayo imekuwa ni mbaya sana kutokana na hichi kitu ambacho kimeweza kumtokea, ambacho of course kimeweza kuzua utata kwa watu wengi sana, japokuwa imekuwa ni opportunity kwa wengine, lakini kwake imeweza kumuumiza sana, kwa sababu kwa kipindi cha muda mrefu Diamond Platnumz amekuwa akitake care na kutake risk kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha familia yake inakuwa inaishi katika namna nzuri. So pindi ambapo anakuwa anakumbwa na kitu chochote ambacho ni kibaya, either kiwe katika namna ambayo imekuja katika direct or indirect, basi anakuwa anaumizwa sana kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So ni big gumzo ambayo of course imeweza ku rise up attention kwa watu wengi sana na kuweza kuwashangaza kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni issue ambayo imeweza kuattack familia ya Diamond Platnumz na kudirect kuweza kumwattack mtoto huyu ambaye anaitwa Tiffah, ambaye of course katika mitandao ya kijamii bwana ameweza kuwa ni moja kati ya watu ambao ni ma-influential kwa asilimia kubwa sana, na of course wameweza kupata endorsement ambazo hizi zimeweza kumtengenezea pesa nyingi sana Tiffah kipindi ambacho yuko mdogo. Lakini way back pia Diamond Platnumz amekuwa yuko na system ambayo ni nzuri kwa Watoto wake amekuwa akiwatengenezea accounts ambazo zimekuwa zikihifadhi maokoto yao na amekuwa akiwawekea maokoto since wako wadogo. So mpaka sasa hivi bwana, age yao wako na maokoto mengi sana personally kama wao, ili mradi tu watoto wake wasije kuishi katika mazingira ambayo yanakuwa ni magumu hapo baadaye. Lakini jambo ambalo limetokea bwana ni baada tu ya mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, nikimzungumzia Tiffah, kuweza kupoteza kadi ambayo hii kadi ilikuwa ndo kadi ya benki yake kuweza kutoa maokoto au kuweza ku withdraw kwa namna moja nyingine, na hiyo kadi inasemekana imeweza kukutwa au kuokotwa na moja kati ya mabest hackers ambao wako kipande cha South Africa, na tukijua kwamba South Africa ni moja kati ya watu ambao kule wameendelea sana kiteknolojia, lakini pia wamekuwa ni watu ambao wanacheza sana na system. Yani nikizungumzia mahackers IT, ni watu ambao wanaweza kuingia kwenye akaunti yako akaweza kubadilisha vitu, privacy yako na vitu kama hizo. So walichokifanya baada ya kuweza kuipata ile kadi bwana, wameweza kufanya mchongo ambao ni kuwa ni mbaya sana, kuweza ku withdraw pesa zote ambazo zilikuwepo kwenye akaunti ya yule mtoto, ambazo of course kwa approximately basi zilikuwa randi. Nikizungumzia randi ni hela ambayo ni ya South Africa kule, so zikopo randi kama milioni 500 ambazo hizi bwana alikuwa amezihifadhi huyu mtoto Tiffah kutoka kwenye sekta tofauti tofauti ambazo zinamuingizia pesa, ikiwemo kwenye endorsement ambazo anazipata, lakini pia pesa ambazo babake alikuwa anamhifadhia, kitu ambacho of course kimeweza kumchanganya sana Tiffah. Kumbuka kwamba ni mtoto mdogo, lakini amekuwa akifanya kazi, basi anakuwa anaelekezwa system kwamba hapo umefanya kazi hii ya kutangaza, basi una kiasi fulani ambacho unapewa na hichi kiasi tutaenda kukiweka benki na vitu kama hizo. So baada tu ya mtoto wake kuweza kupata news kwamba akaunti yake imeweza kube hacked na pesa zote zimeweza kutolewa, ameweza kuwa ni moja kati ya watoto ambao wamechanganyikiwa kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kuwa katika anxiety ambayo si ya kawaida. Na hii taarifa bwana imeweza kumshtua sana Diamond Platnumz. Kumbuka Diamond Platnumz bwana ni moja kati ya watu ambao ni mabairi kwa asilimia kubwa sana. Akizungumzia mtu bairi ni mtu ambaye anaithamini senti ndogo sana, akiamini kwamba ni kitu kikubwa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii imekuwa ni gumzo sana kwa watu wengi, lakini pia imeweza kuwashangaza idadi kubwa sana ya watu kutokana na kwamba imezua interruption kubwa kwa watu wengi, lakini pia kuweza ku break out through na watu kuanza kujiuliza kwamba ni nani ambaye ameweza kufanya mchezo kama huu ambao of course umeweza kumchanganya sana kuanzia Zari the Boss Lady, lakini pia kumchanganya sana Diamond Platnumz na kuweza kumvuruga kabisa mtoto wao ambaye anaitwa Tiffah, kwa sababu anaielewa pesa vizuri sana kutokana na kwamba amekuwa akiwa na elimu nzuri ya fedha tangia yupo mdogo, so anathamini kila senti ambayo anakuwa anapewa na baba yake, mama yake, au kupata katika endorsement ambazo anakuwa anazifanya. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.